Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu katika iman, leo tutaangalia aina tatu za nafsi na jihadi ya ndani. Wengi tukisikia neno jihad tunakuwa tukifikiri kwamba jihadi ni mapanga, bunduki au vita. Lakini leo tutataka tuone upande mwingine wa nafsi wa jihad. Sheikh Othman Maalim katika mawaidha yake alionyesha aina tatu za nafsi, yani aina tatu za jihad ambazo mtu yeyote natakiwa apambane nafsi hizo ambazo zinakuwa zimo ndani yake aweze kuzishinda. Hizo ndizo zinaitwa jihad. Jihadi kubwa zaidi sio tu ya mapanga, bali ni jihadi ya nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, leo nitakuonyesha aina tatu za nafsi na wewe mwenyewe ujione upo wapi. Nafsi ya kwanza inaitwa an-nafsul ammaratu bisu, yani nafsi ambayo inaamrisha maovu, nafsi ambayo mara nyingi humsukuma mtu kwenye dhambi na matamanio, nafsi inayovuta kwenye maovu. Ndugu yangu katika imani, kwa hakika nafsi huamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kwa hakika nafsi huamrisha uovu isipokuwa ile ambayo Mola wangu ameirehemu. Ndugu yangu katika imani, hii ni nafsi ambayo inakushawishi uvute sigara, ucheze kamari, uzini, useme uongo au ufanye dhambi kwa kufuata matamanio. Ndugu yangu, ni nafsi inayopenda starehe, lakini starehe za haramu. Hii inaitwa an-nafsul ammar. Hii ni nafsi ya kwanza ambayo watu wengi wanayo, yani mtu unakuwa unatamani vitu vya haramu, vitu vile ambavyo Mwenyezi Mungu haviridhii. Nafsi hii ndugu yangu kishinda, basi wewe utakuwa umepiga jihadi kubwa kuliko kushinda vita. Hii ni jihadi kubwa sana. Lakini pia nafsi ya pili ni nafsi inayoitwa allawama, nafsi inayojilaumu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba naapa kwa nafsi inayojilaumu, Suratul Qiyama. Mwenyezi Mungu anasema kwamba naapa kwa nafsi inayojilaumu. Ndugu yangu, hii nafsi ya mtu ambaye akifanya dhambi moyo wake unamuuma, anaanza kusema mimi kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimeswali haraka haraka? Kwa nini nimemdhulumu mwenzangu? Ndugu yangu, kuna mtu au kuna wakati unafanya jambo lisio sahihi, lakini moyo wako unabaki unajuta, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimemfanyia hivi? Au kwa nini jambo hili nimelifanya hivi? Moyo wako unakuwa unajilaumu. Lakini pia hii kujilaumu tunaweza tukasema kwamba ni hatua kubwa, kwa sababu nafsi hii bado inajua mema na mabaya. Jihadi ya hapa ni kuendelea kujirekebisha kila siku, kujuta dhambi zako na kuomba msamaha. Ndugu yangu katika imani, sahaba moja alisema kwamba muumini anapoanguka dhambini, basi dhambi hiyo anaiona kama mlima mkubwa unataka kumwangukia. Lakini mnafiki akifanya dhambi ni anaona kama nzi amekaa puani. Ndugu yangu, jiulize wewe Nafsi yako inajilaumu au umezoea dhambi mpaka haikuumi tena? Jiulize ni kiasi gani ambavyo umefanyia watu dhuluma, umewasengenya watu, umedhulumu watu. Hivi nafsi yako huwa inajilaumu au imeshazoea? Ndugu yangu katika imani, hii ni jihadi kubwa sana ambayo kila mmoja wetu inatakiwa ajichunguze katika nafsi yake. Hii ni jihadi ya nafsi ambayo ukiweza kuicontrol nafsi yako katika mambo yale mabaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia, na hiyo itakuwa ni jihadi. Lakini pia nafsi ya tatu ni nafsi inayoitwa almutmainna, yani nafsi yenye utulivu. Nafsi yenye utulivu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an ya kwamba ewe nafsi yenye kutulia, rudi kwa Mola wako hali ya kuridhika na kuridhiwa. Ingia kwa waja wangu, uingie kwenye pepo yangu. Ndugu yangu Muislamu, hii ni nafsi ya juu kabisa, nafsi ambayo imetulia kwa kumkumbuka Allah, nafsi ambayo imetulia kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ambayo haikumbushwi na mitihani ya dunia, nafsi ambayo hupata raha sio kwa pesa, ni nafsi ambayo inapata raha na furaha na amani kwa kufanya ibada, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri. Hii ni nafsi inayoitwa almutmainna. Hii ndiyo jihadi kubwa kabisa. Kufikia hali ya nafsi almutmainna ni jihadi kubwa kabisa. Ndugu zangu katika imani, jihadi kubwa tulionayo kila siku sio kushika mapanga, sio kushika mapanga vita, hapana. Jihadi kubwa ni kupigana na nafsi zetu wenyewe. Tukishinda nafsi al-Ammar, tukishinda nafsi ni kuamrisha uovu, tutapanda daraja, tutafika katika kilele cha juu kabisa cha nafsi al-mutmaina. Pia tukijilaumu na kujirekebisha tutapata zaidi. Tukijilaumu na kujirekebisha tutapata zaidi. Na tukifika nafsi al-mutmaina, basi tumefanikiwa duniani na akhera. Ndugu yangu Muislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kushinda nafsi zetu na atupe nafsi ya utulivu itakayorudi kwake hali ya kuridhiwa na hali ya kuridhika na kuridhiwa. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.